Kwetu sisi kama mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kwenye kanda yetu ya kusini mashariki, ambavyo vitasaidia kupunguza hii migogoro kati ya wananchi pamoja na wanyamapori, hususan kwa sasa hivi ambao wamekithiri tembo. Tunatambua adha wanaoipata wananchi, lakini serikali iko macho, ndio maana mnaona hizi juhudi ambazo zinaendelea kufanywa, ambao ni pamoja na leo tumekabidhiwa hili gari jipya ambalo watatumia makamanda wetu, makamanda wa TAWA pamoja na makamanda wa vijiji, tunaoita askari wa vijiji VGS, ambao watashirikiana pamoja katika kuzuia wanyama hao tembo kutoka kwenye maeneo ya hifadhi na kuvamia vijiji. Tunafahamu kanda yetu ni kubwa kidogo na Selous ni kubwa. Changamoto zinaanzia vijiji vya huko Liwale, tunakuja Kilwa, tunakuja na huku Rufiji, vyote ni vimezungukwa na Selous. Kwa hiyo gari hili litatusaidia maeneo haya na maeneo mengine kuweza kuleta nafuu na kupunguza hii migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Tuwashukuru sana FZS kwa misaada yao ambao wametoa kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na kusaidia mafunzo kwa wanafunzi wa vijiji, askari wa vijiji na askari wetu kupata mafunzo, pia misaada mbalimbali kama magari, maintenance au ukarabati wa ndege zetu. Tunapenda kuwashukuru sana. Pia tunasikia kero za wananchi kwamba wanaenda kuchota maji na wanakutana na tembo. Wadau wetu hawa wa maendeleo wameahidi kwamba watachimba kisima hapa. Mradi huo upo, kwa hiyo adha hiyo itapunguzwa hapa hapa kwenye hospitali yetu, kwenye zahanati kitachimbwa kisima. Serikali kupitia wadau wake hawa wa maendeleo kitachimbwa kisima cha maji hapa. Kwa hiyo tuwatoe hofu, mama yetu pale alikuja na hiyo changamoto ya maji. Serikali imeliona hayo kwa sababu kuna wakati watu wanapoenda visimani huko ndiko wanakokutana pia na tembo. Kwa hiyo nitoe rai kwa makamanda wetu ambao watalitumia gari hili kuhakikisha kwamba gari hili linatunzwa vizuri na malengo yake ya kutolewa yaweze kutimia. Tusitegemee ndani ya muda mfupi gari hili likawa limeharibika. Kwa sisi kama kanda, kama TAWA, hatutawavumilia watakaofanya vitendo hivyo.